Youth Success Foundation ni taasisi ambayo imesajiliwa na serikali kwa ajili ya kufanya shughuli za uelimishaji na uwezeshaji kwa vijana Tanzania. Leo ni siku ambayo tumefika katika shule ya Bethsaida Girls Secondary School. Tumefika kwa ajili ya kuwaletea mahitaji mbalimbali ikiwemo vyakula, ikiwemo mahitaji ya kitaaluma, madaftari, ikiwemo uniform, masoksi na vitu vingine ambavyo tumeweza kuwaletea kwa siku ya leo.
Kwanza kabisa shule hii ya Bethsaida ni shule ya wasichana na mimi pia ni mwanamke au msichana, na tukiwa katika wiki na mwezi wa mwanamke. Kwa hiyo nimeungana pamoja nao kuwaambia kwanza inawezekana kama binti ukawa binti, ukajiamini, ukawa na uthubutu, ukatimiza malengo yako, ukawa na nidhamu, ukawa mtu bora katika jamii. Kwa hiyo katika shule hii pamoja na kutoa vitu, vifaa kama vile pads, madaftari, soksi na vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kwa msichana katika kuendeleza au kufanikisha matukio yake na ratiba zake za kila siku, lakini pia maneno naamini ambayo nimezungumza kwa dakika chache, lakini atakuwa ni tiba na mbegu kwao kuona kwa macho kwamba kuna mabinti, kuna wasichana kama wao, sio wakubwa sana, sio watu wazima, lakini wanafanya vitu na wana mchango katika jamii.
Watoto wa shule ya Bethsaida Girls Secondary School, na tumeweza kujumuika nao pamoja na kuwapa misaada mbalimbali, pia kuwafariji watoto hao kwa sababu pia miongoni mwao ni watoto mayatima. Sasa kama UTT AMIS tulipokuja hapa kuwaona hawa watoto, pia tumeweza kuwapatia elimu ya uwekezaji, kwa sababu uwekezaji huwa hauchagui umri, bali malengo yako unapoanza mapema, basi unaweza kufanikisha malengo yako pia kwa wakati.
Napenda kuwashauri jamii wasiwasahau wale watu wenye uhitaji. Kama hii shule ni ambao wanafunzi wengi wao ni yatima. Kwa na yasa jamii isiwasahau sana, ikumbuke kuwasaidia, kuwasupport kwa sababu ni wanahitaji msaada.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, kipekee tunamshukuru sana Mungu kwa hii foundation ya Youth Success Foundation kufika hapa shuleni kwetu kutoa msaada. Wametufundisha mengi sana na tunaamini kuwa tumejifunza mengi, na tunachoahidi ni kuwaombea sana katika kila hatua watakayoipiga. Mungu azidi kuwabariki.